Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Team Zari bwana.
Okay. Simba na shemeji zake.
Okay.
Ukiwa kazini.
Unaona bwana, Team Zari wanajaribu sana kumfuatilia shemeji yao kwenye kila engo.
Yeah, si unajua ndo kila kitu. Yaani ukimwongelea Diamond kwa Team Zari kwa kumchafua, wanaweza wakakuvaa pia kwa maneno wakakushambulia. Huo ni watu ambao wamchafua, lakini ukimsikia kwamba Diamond si ni nini, wewe si acheni ni nini, papasi nini, yaani unajua kwamba wanaamini kwamba Diamond leo hii hayupo tena, watu wakimfanyia hata mabaya akaonekana akatoweka duniani, alafu watoto wale wataishije?
Yaani wanapenda wenyewe ndio wamchafue.
Kwa hiyo hawawezi kuona mtu mwingine anayemchafua. Kwa mfano yule Skin Boy, nakumbuka walikuja na wakati kwamba hivi, kwa hiyo huyu jamani wa wapi anataka kumzuru Papa T, kwa sababu alikuwa anatania kwamba Diamond si ni nini, nikimpata atakubali, akanatishia atampiga risasi. Jamaa alikuwa anatafuta kiki na aweze kutrend mtandaoni.
Team Zari bwana hapa wamemposti Diamond katika muonekano mpya ambao ameweza kuposti kwenye Insta story yake.
Okay.
Vipi mwanangu, kwanza muonekano. Msanii bwana lazima ubadilike.
Ya, si mara nyingi si huwa anasuka.
Ubadilike, ubadilike.
Kwa hiyo kazifumua nywele, anataka tena asuke staili nyingine. Sasa kipindi anafumua ile akasukwe, ndo akaanza kutuonyesha nywele zake zilivyo hivyo.
Jamaa aga na nywele nyingi.
Ya, na nywele nyingi sana, nyingi sana, nyingi mno. Swag nini si unajua? Kwa one day siku moja Diamond kimwona amenyoa nywele kama Jux, tunamsahau.
Okay.
Tunasema hey, ndo Simba huyu au nani?
Ah, kweli eh.
Akisema one day akisema kwamba anyoe tu nywele kama Jux nini ni fresh nini, kama Jux unajua aishagazoeleka na mtindo wake, mtindo mmoja tu yani ule. Toka anaanza game na mwana Jux ananyoaga vile vile tunapendeza. Kwa Jux naye sio akibahatika akafuga nywele akawa kama Mondi hivi akapotea hata miezi 8 10 hivi, alafu akaja kurudi na nywele za hivyo tunamsahau tena.
Kama Rich Mavoko.
Kama Rich Mavoko rudi tena shaba.
Rich Mavoko alikuwa ananyoa.
Alikuwa ananyoa akaja na marasi. Namna gani tena kijana akaja anasuka mara manini.
Lakini Rich Mavoko ile mtindo wake mimi kama sikukubali fulani hivi.
Waje?
Wala lasi.
Yeah, anapendeza, si unajua mtu anafanya kitu ambacho anakitaka yeye.
Sio mimi.
Yeah, sio wewe. Kwa mtu yeye anafeel mimi nifanye hiki anafanya. Alikiba zamani alikuwa anafuga nywele nyingi sana, alikuwa anajiachia nywele nyingi nyingi. Alikuwa na nywele za kutosha. Enzi albamu yake ya kwanza Cinderella, baadaye akaenda usinisemee kama napenda alikuwa na manywele mengi sana mshikaji, baadaye akaona maisha ya nini yote haya, akabidi apige chini nywele, asivi ni mtu mstaarabu. Kwa maisha watu wanafanyaga vitu afu wanabadilisha, wanaacha, wanabaki na maisha mengine ambayo ni ya kawaida.
Sasa hivi jamaa anadunda na bridge tu.
Asivi ni mzee wa bleach nini anabadilisha nini hivyo maisha yanaenda. Usanii wenyewe ndio huo.
Lakini mara ya kwanza pia Alikiba kuweka bridge sikumuelewa fulani hivi. Miaga pia ni mgumu kuelewa mitindo hizi tofauti tofauti.
Kwa sababu ulikuwa hujamzoea hiyo situation kumuona anaweka mableach anafanya manini. Lakini wanapendeza wakina Mondi shageka bleach wakakaa fresh nini. Lakini mara nyingi Diamond hajawahi kuonekanaga akiwa na nywele ndogo kabisa hivi, yani ndogo kabisa. Mara nyingi aga ni nywele fulani hivi anakuwa na nywele nini, yeye shazoeleka hivyo.
Sasa Team Zari hapa mwamposta alafu anakuja kusema kwamba yes or no, muonekano mpya wa Diamond Platnumz papa.
Okay. Kwamba ni yes au ni no, kapendeza au kazingua. Toeni majibu yenu hapo wa mashabiki wa Mondi.
Sasa kama anasema kwamba akawa kama mjusi.
Tena sasa mjusi unaingilianaje sasa tena kwenye muonekano wa Simba?
Mwingine sasa kwamba nimecheka kwa nguvu. Kwa sababu kwamba yani mjini bwana ukikosa bando umekosa kuongeza maisha.
Kwa hiyo amecheka kwa sababu muonekano, amecheka kwa sababu ya kuwa mjusi.
Yani huyu hapa anasema kwamba
Amecheka kwa nguvu.
amecheka kwa nguvu kuhusu muonekano wake kwamba huyu hapa baada ya huyu jamaa kuja kusema ameonekana kama mjusi. Huyu hapa akaja akasema ila mjini hapa bwana ukikosa bando umekosa kuongeza maisha yako.
Kwa sababu unakosa burudani na kucheka vitu kama hivyo.
Huyu sasa kwamba kawa kama tea, yani ni moto wa kuotea mbali.
Kama Tifa. Kawa kama Tifa. Tifa hao wanafanana lakini sio hivyo sasa.
Huyu akaja akasema yes, na Nila ninamuona kwa mbali.
Team Zari anatumia nguvu sana kwamba Tifa, Nila ni pia naye anafanana na Simba sana. Kuna pia anasema kwamba hivi yani Walikuwa wanasema kwamba Diamond afanani na Tiffah na Nillan, wako wapi sasa hivi? Wanaibika wenyewe, mtoto anafanana kila kitu. Sisi unakuta huyu ni mtazamaji na sisi pia ni watazamaji, tunamuona kwamba huyu hapa huyu anafanana nani, huyu anafanana Diamond, anafanana Mama Dangote, anafanana nani? Nillan afanani na Simba yani. Anafanana na ndugu wengine wa Diamond lakini sio Simba.
Na Nila?
Anafanana ni Simba yani kidogo sana. Yani kwa upande wangu mimi nikimwangalia Nillan hafanani na Diamond. Labda Tiffah NJ au ndo waga wanafanana. Nani huyu Nillan kidogo anafanana na ndugu zake na Zari, afu na yule mdogo yule mtoto wa Ivan yule wa mwisho yule. Kuna watu wanafanana kabisa, ni vinakuja hivi vina match. Lakini watu wakamwambia fanana na Simba. Ila kila mtu aga na mtazamo wake na macho yake.
Simba watoto ambao hawajafanana nao ni wawili eti.
Watoto wawili, ya mtoto wa Hamisa na mtoto wa Zari ambaye ni Nillan. Kwa mimi nikiangalia nasema Tiffah anafanana na Mondi, NJ anafanana na Mondi, labda na wale wengine ambao hatujui wanafanana na nani, kwa sababu mzazi mwenyewe ndo anajua kwamba na wao wenyewe wanafanana na mimi.
Kwa hiyo kwa mfano sionaga kama nanili wanasemaga Nillan anafanana na Diamond.
Okay.
Sasa kwa mfano ni mfano kwamba Hamisa labda angekuwa ndo yule mwanamke wa mtoto wa sita wa Diamond ambaye anasema kwamba Mama Dangote huyo mtoto bwana, huyo mwanamke alimleta kwa Mama Dangote ule mtoto, na Mama Dangote akaja akakubali kabisa kwamba hii damu yetu.
Kamuona damu yetu kabisa.
Sasa angeletwa je Nillan au Nillan?
Kwamba ni mtoto wa Mondi. Alafu akamkuta yuko hivyo. Maza angezingua. Kwa sababu angeanza kuangalia ufanano, labda atakuwa amefanana na mjomba wake yule wa Kigoma. Hamna. Labda kafanana na nani? Hamna. Kafanana labda na kina Kadomo? Hamna. Hapana, sema haya, haya nimemuona mama. Alafu anafika kwa mtoto akamwambia hapana. Yule huyu anatafuta tu labda tu namna. Yule mtoto atafanani na wewe hata kidogo. Labda uje kumuona na wewe labda mimi macho yangu yameona vibaya, lakini mje kaangalie na wewe. Kwa wale wawili wale huwa wafanani. Kwa mfano kama dogo Dylan anafanana sana, anafanana na Hamisa. Yaani anafanana na Hamisa kabisa, na sura ya Hamisa Mobetto hii hapa kabisa. Umeona?
Wewe sasa waga Dylan anafanana na bibi yake.
Hiyo waga ni jokes tu zile za hapa na pale, lakini mtoto yule anafanana na mama yake mzazi, anafanana na Hamisa.
Hamisa eti?
Yule yani yule ni Hamisa kabisa, ukiangalia hii ile komwe nini, yani kalivu, yani kile katoto kale na mama yake wanafanana.
Umeingia sasa kwamba anaipenda sana hii looks. Maana amefanana sana na ni.
Kafanana Tiffah, wengine nani fresh, lakini wote si damu yake.
Sasa kwamba Nillan's style. Kwamba hiyo ndio style ya Nillan.
Kwa ile yani okay.
Kwa sasa kwamba Nillan looks. Mwingine sasa kwamba big no. Kwa sasa kwamba kwamba atajipunyua kama Kanye West ipo siku.
Mnyoa Kanye West yule wa unanyoa mabaka mabaka.
Kanye West bwana. Tanzania amenyoa mkasi.
Yaani yule jamaa.